Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi adhim kabisa, kipindi cha madrasa zetu. Na leo tukiwa katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mikwambe hapa, tukitembelea katika Madrasatu At-Tauhidi iliyopo maeneo haya ya Mikwambe, kuangazia matukio yanayopatikana au tunayoyachukua katika kipindi hiki cha madrasa zetu. Nikwambie tu endelea kufuatilia kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki ili ujivunie mengi zaidi yanayopatikana katika madrasa hii, kwani sisi kazi yetu ni kuchimba na kuchimbua, kuweka sawa bin sawia kama sahani na kawa, kama unavyojua ni kawaida yetu. Moja kwa moja ungana nami Faki mwana wa Umar, ama unaweza kuniita Fikiria Patapata kwa jina la kazi hilo. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye jina lake ni Muhammad, lakini baadaye watu wakamuita Sadiqul Amin kutokana na tabia zake zilivyokuwa. Lakini nyuma ya kamera akiwa fundi mitambo huyo Fikiri mwana wa Ali, kama unavyojionea hapo katika screen yako, kila kitu kipo sawa bin sawia kama unavyojionea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa faida ya wanaokutazama hivi sasa wanatamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ustazi Salum Muhammad Kasim.
Naam, Ustaz Salum Muhammad Qasim. Unaweza ukatuelezea historia ya madrasa yako japo kwa ufupi?
Historia ya madrasa yangu kwa ufupi, madrasa hii ipo Mikwambe Maliasili, na madrasa hii ilianza na wanafunzi wachache mwaka 2019. Ilianza tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2019. Madrasa hii ilianza na wanafunzi wachache chini ya msimamizi Sheikh Hassan Juma Kombo, ambaye alianza kwa kuwafundisha watoto wake na baadaye ndiye alipochukua juhudi ya kutafuta walimu baada ya wazazi wa jirani yake kuwaleta watoto wao ili na wao kuendelea kujifunza. Hapo ndipo alipochukua juhudi Sheikh Hassan kutafuta walimu na alifanikiwa na inaendelea mpaka hii leo. Kwa bahati tu mimi nilianza madrasa hii tarehe 7 mwezi wa 5 2024, na nilianza na wanafunzi 16, wavulana wakiwa ni 8 na wasichana walikuwa ni 8, na hadi leo tunaendelea ikiwa imefikia wanafunzi 37. Naam.
Naam, vipi katika masomo ambayo unafundisha ustadhi?
Somo ninalofundisha madrasa hii ni Qur'ani, Qur'ani tahfidhi, hadithi, sira, tauhidi.
Naam, umesema Qur'an tahfidhi, vipi watoto washaenda katika misabaka mbalimbali?
Bado hawajaenda misabaka kwa sababu ni kwa vile tunaanza sasa hii madrasa, hatujafanya msabaka wa mashindani hasa, ila msabaka tuliofanya ni wa sie wenyewe kwa wenyewe hapa, ili kuangalia maendeleo na mafanikio tuliyoweka baada ya kufika kwa kipindi kifupi.
Naam, wanasema katika safari hakukosi changamoto. Ni changamoto zipi ambazo unapitia katika madrasa yako?
Changamoto kwa kweli ni nyingi, ila changamoto kubwa inayosababisha pa madrasa ni watoto tu kuchelewa kuja madrasa kutokana na muda mkubwa kuutumia shuleni. Hiyo ndio ni changamoto ambayo inanikabili na ndio kubwa.
Mmejiwekea ushirikiano gani kati ya wazazi wa wanafunzi na nyinyi walimu?
Wazazi tuna mashirikiano makubwa. Mashirikiano tulionao wazazi na walimu, kwa kweli niseme tu Allah walipe. Tuna mashirikiano makubwa mpaka hivi sasa na tunaendelea kushirikiana kwa hali na mali. Mpaka sasa hivi changamoto ya wazazi hakuna.
Sasa kutokana na changamoto yako ambayo umeelezea, watoto kuchelewa kutoka shule na chuo inakuwa ni shida kuja, unazungumzia nini? Ni lipi unalotaka kuzungumza kwa wale viongozi wa dini ambao wapo katika serikali?
Viongozi wa dini nazungumza kwamba waelewe tu kwamba hawa watoto ni kutafuta ilmu ya dunia ni muhimu na kutafuta elimu ya akhira ni muhimu. Kwa hiyo wauchukulie umuhimu huu kwamba hawa watoto nao wapate nafasi ya kwenda kujifunzisha akhira yao.
Una maoni gani kwa wale ambao kuna wazazi ambao wana watoto lakini wapo mitaani hawaji madrasa?
Maoni yangu kwa wazazi ambao watoto hawaji madrasa ni wafanye tu bidii kuwapeleka watoto wao. Si lazima madrasa hii, lakini watoto wasiwaache wanadhurura baada ya kurudi shule na wapate madrasa ili kujitafutia kuijua dini yao, kujitafutia akhira yao, elimu ya akhira na kuijua dini yao, ili tupate mafanikio ya dunia na kesho akhira inshallah.
Naam, una chingine cha kuongezea?
Kwa hapo sina, asante sana, shukuru.
Asante sana sasa. Naam, huyo ni ustadhi wa madrasa hii ambaye ameelezea historia yake kwa ufupi na changamoto na kila ambalo linatokana na madrasa yake. Natumai umejifunza mengi kwa mwalimu huyu. Sasa tunakwenda katika sehemu ya pili ya kipindi chetu ambapo sasa tunakwenda kuwasikiliza wanafunzi wa madrasa hii ni kipi ambacho wametuandalia leo. Hapo tunaone wanasomaje Qur'an watoto wa madrasa hii, watatusomea hadithi hapo, watatusomea na masomo mengine kadha wa kadha. Kaa tayari, nazime masikio, macho na fikra ili tuweze kuyajua yatakayojiri hapo baadaye. Tupate mapumziko mafupi.
Ndio kama tulivyoongea. Karibu baba.
Unadisapia.
Mpaka akirudi mwenyewe panya kwenye mashimo.
Sasa niwaombe, penye majaliwa kesho pakipambazuka salama, nawaomba mkaniletee ikunyanyue ama ikubwage. Sasa niwaombe, penye majaliwa kesho pakipambazuka salama, nawaomba mkaniletee ikunyanyue au ikubwage.
Samahani, samahani, samahani.
Bila marhaba.
Shikamoo.
Sisi hapa baba yetu ametuagiza ikunyanyue au ikubwage. Sasa ndio tupo katika harakati za kuitafuta, tunakuuliza kama unayo au unaijua utugaie tumpelekee.
Na mimi niwaambie tu, na umri wangu mnaoniona, sijawahi kuiona hiyo ikunyanyue au ikubwage. Lakini mimi cha kuwashauri kwamba huku muendako huku kuna njia mbili.
Ndio.
Hii njia moja hii ya upande wa kushoto, hii msipite kwa sababu kuna wanyama wakali wanakatiza katiza mara kwa mara.
Asante.
Lakini hii njia nyingine mkipita mawili, ikunyanyue au ikubwage.
Ndio. Au.
Na njia panda yenyewe ndio hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida wanaokutazama hivi sasa wanatamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Muhammad Salim Muhammad.
Muhammad, leo umetuandalia nini?
Qur'ani tukufu.
Karibu tusome.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Iftikhar Shafti Jumanne Mgahi, ana tirmidhu min madrasati tauhid allati tarkuhu fi Mikwambe Maliasili. Akamtu huna liakra alaikum Qur'an tukuf.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara qarratayn yanqalib ilaykal basar khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhaba as-sa'ir. Walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannam wa bi'sal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Takadu tamayyazu minal ghayz. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay' in antum illa fi dhalalin kabir. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Mukhtar Abdallah Othman, ana tirmidhu min madrasati tauhid allati tarkuhu fi Mikwambe Maliasili. Akamtu huna liaqra alaikum Qur'an tukuf. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muddaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Fa idha nuqira fin naqur fadhalika yawma idhin yawmun asir ala al-kafirina ghayru yasir. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida. Thumma yatma'u an azid. Kalla innahu kana liayatina anida. Sa'urhiquhu sa'uda. Innahu fakkara wa qaddar. Faqutila kaifa qaddar.
Thumma qutila kaifa qaddar. Thumma nadhar. Thumma abasa wa basar. Thumma adbara wastakbar. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Sinani Juma, ana tilmidhu min madrasati tauhid allati tarkuhu fi Mikwambe Maliasili. Akamtu huna liaqra alaikum Quran tukufu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa. Ara'aita in kadhaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantah lanasfa'an bin-nasiya. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'u nadiya. Sanad'u az-zabaniya. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Abubakar Abdallah Khamis, ana tilmidhu min madrasati tauhid allati tarkuhu fi Mikwambe Maliasili. Akamtu huna liakra alaikum Qur'anu tukuf. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma. Inna Allaha sami'un basir. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaikum ma hunna ummahatikum in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran minal qawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina.
Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim waqad anzalna ayatin bayyinat walilkafirina adhabun muhin. Sadaqallahul azim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi Mirza Hamisi Shuaib, ana tilmidhu min madrasati tauhid allati tarhu fi Mikwambe Maliasili. Akamtu huna liaqra alaykum hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika, unapotaka kutaja aibu za mwenzako, fadhkur uyuba nafsika, basi kumbuka aibu zako. Rawahu Rafiu, hadithi hii imepokelewa na Rafiu. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi Khalfan Ithnani Juma, ana tilmidhu min madrasati tauhid allati tarkuhu fi Mikwambe Maliasili. Akamtu huna liaqra alaykum hadithu nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, ataanni minallahi, upole unatokana na Allah, walajilata minashaitani, na haraka haraka zinatokana na shaitani. Rawahu Baihaqiyu, hadithi hii imepokelewa na Baihaqiyu. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmadullahu ta'ala wa usalli wa usallim ala rasuli a'zami sayyidina Muhammad bashirin wa nadhir wa ala alihi wa sahbihi wa jami'al anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi Mudrik Abdallah Osman, ana tilmidhu min madrasati tauhid allati tarquhu fi Mikwambe Maliasili. Akamtu huna liaqra alaykum hadithul qudus kama qala Allahu ta'ala, kama vile anavyosema Allah mtukufu, Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ma min yaumil jadid, haipiti siku mpya, illa wal arda tuhatibuka, isipokuwa ardhi inakuambia wewe. Watakulu, inasema ardhi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tamshi ala dhahri, unatembea juu ya mgongo wangu. Wa maswiruka ila batni, mwisho wako ni ndani ya tumbo langu. Watadhaku ala dhahri, na unacheka juu ya mgongo wangu. Thumma tabki fi batni, kisha utakujalia katika tumbo langu. Watakulu shahwati ala dhahri, na unakula matamanio juu ya mgongo wangu. Thumma akuluka dudu fi batni, kisha atakuja kukula dudu katika tumbo langu. Ya maghruru, ewe mwenye kuhadalika na dunia. Wayaqulu alqabru, inasema kaburi, ana hufratu min hufarin nar, mimi shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. In asaita, utakapoasi. Wa raudhatu min riyadil janna, na ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. In atata, utakapotii. Sadaqallahu alazim, amesema kweli Allah mtukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi Yasir Ramadhan Maganga, ana tilmidhu min madrasati tauhid allati tarkuhu fi Mikwambe Maliasili. Akamtu huna liaqra alaikum hadithu nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Akbar kabair, madhambi yaliyo makubwa. Ishraku billahi, ni kumshirikisha Allah. Wa katlu nafsu, na kuua mtu. Wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Wa qaulu zur, na kusema uongo. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi Mudrik Hamis Maulidi, hana tilmidhu min madrasati tauhid allati tarkuhu fi Mikwambe Maliasili. Akamtu huna liaqra alaykum hadithu nabiyu sallallahu alayhi wasallam.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Idha arakta an tafala amra, unapotaka kufanya jambo, fatadabbaru akibatahu, lizingatie mwisho wake. Fa in kana khaira, na likiwa ni la kheri, famdhi, lifanye jambo hilo. Wa in kana sharra, na likiwa lina shari, fantahu, liwache jambo hilo. Rawahu Ibn Mubarak, hadithi hii imepokelewa na Ibn Mubarak. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ismi Sulaim Rashid Salum, ana tilmidhu min madrasati tauhid allati tarkuhu fi Mikwambe Maliasili. Akamtu huna liakra alaikum tauhid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana muslim, mimi ni Muislamu. Usadiku bikarbi, na akili kwa moyo. Wa akulu bilisani, natamka kwa ulimi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola apaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, nashuhudia kuwa Muhammad ni mjumbe wa Allah. Yani maana yake anna Allah wahida, hakika Allah ni mmoja. Wa sayyidina Muhammadur Rasuluhu, hakika bwana wetu Muhammad ndiyo mjumbe wake. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Vipindi vya madarasa vyote ninashuhudia, tena vyaja kwa kisasa, wallahi utafurahia.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir